Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da thumma salatu wassalamu wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Maalim Kaisi TV, napenda tena kuwaletea sehemu ya tatu, mada inayozungumzia kuukumbuka umauti, lakini pia na kufahamu umauti. Ima wasikilizaji wangu, katika chaneli hii, kipindi chetu hichi cha tatu, katika mada yetu ya tatu, ieleweke ya kwamba bado tunauzungumzia umauti. Mwanzo kabisa tuitanguliza kwamba umauti ndio kila jambo na umauti ni katika majambo ya msingi. Yatosha umauti kuwa ni mawaidha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo katika kipindi chetu endelevu tupende tuikumbushe jamii, tuwakumbushe Waislamu, tukumbushe umma katika ummati huu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema neno kukumbusha kwa sababu bahati nzuri dini yetu ni dini ya dhikra, dini yetu ni dini ya kukumbushana. Ayuha almustami'una alkaram, yaqulu subhanahu wa ta'ala fi mahkami kitabihi alaziz, fadhakkir, kumbushaneni, ni kauli yake Maulana. Fadhakkir, kumbushaneni, fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Katika hili hatuna budi kwanza tutangulize dua kwa kusema Allahumma ja'alna minal mu'minina, ewe Mwenyezi Mungu tuweke sisi katika makundi yaliyo bora miongoni mwa waumini wako. Basi sisi tukiwa ni sehemu ya waumini, hii neno dhikra hatuna namna. Ikiwa ni usiku tutumie dhikra, ikiwa ni mchana tutumie dhikra, ikiwa ni asubuhi tutumie dhikra, kwa maana ya ukumbushano. Wewe unikumbushe mimi na mimi nikukumbushe wewe, na sisi baina yetu kwa baina yetu tukumbushane. Katika kukumbushana itakuwa fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, hakika ya ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Allahumma ja'alna minal mu'minina. Kwa kuliona hili, tupende kukumbushana. Baadhi ya umma au wanadamu au Waislamu wenzetu na wasio Waislamu hudhani kwamba mtu akifa ameonewa na mtu akifa ya kwamba labda amekufa. Tupende kusema kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekufa hajafa, kabadilisha tu kutoka nyumba moja ya dunia na kwenda katika nyumba ya pili yake akhera. Lakini aliyekufa hajaonewa, aliyekufa katimiza moja kati ya ahadi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, idha radhiya an abdihi, pindi atapompenda mja wake katika hali ya kumpenda zaidi. Hata leo watu wa dunia kufika pahala mmoja wetu kati ya kipenzi mwenzetu mwanajamii, wakati anapokufa husemekana ya kwamba Mwenyezi Mungu kampenda sana huyu, na baadhi ya watu pia asema Allah kampenda zaidi kuliko namna sisi tulivyompenda. Haya ni maneno ya kidunia, lakini kimaandishi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, idha radhiya an abdihi, pindi anavyompenda mja wake. Kwa hiyo kwanza tukiona fulani kafa, huyu kapendwa na Allah, na sisi Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa vipenzi vyake fi dunya wal akhirah. Qala al-malakul mauti, Allah husema kumweleza malakul mauti, idhhab ila fulani, ewe malakul mauti, nenda kwa fulani, toka nenda kwa fulani. Faati biruhihi, nenda kaniletee roho yake. Faati biruhihi, nenda kaniletee roho yake. Lakini pia liurihahu min amalihi, ili tupate kumpima au kumnukisha kutokamana yale matendo yake yaliyo mema. Qad balagtuhu, kwa hakika mtu huyu mja huyu tulimtahini wakati wa uhai wake katika dunia. Fawajadtuhu haithu ahabba, tumeona namna ambavyo mtu huyu namna alivyopenda katika yale aliyoamrishwa na namna sisi tulivyopenda katika yale ambayo ameweza kujibidiisha. Kwa hivi faati biruhihi, nenda kanichukulia roho yake fulani. Kwa namna gani? Kwa namna ambavyo tulivyompima na sisi tumeona katika namna ambavyo alivyoweza kupendeza katika matendo yaliyo bora. Ndugu Waislamu, tupende tukumbushane kupitia kipindi chetu, aliyekufa hajaonewa, na yule mwenye kufa haina maana kwamba hajapendwa na Allah. Badali yake, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naona ya kwamba amependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya amri hii kupewa malakul mauti, fayanzil malakul mauti, hutelemka malakul mauti wa ma'ahu 500 min almalaika, akiwa yeye pamoja na malaika 500. Iwapo mja huyu mwenye kufa ni mja aliye mwema kwa matendo yaliyo mema, kwa hiyo tutarajia kwamba atelemkiwe pia na malaika walio wema. Kwa malaika wenye kushuka kwa wakati huu ni mtoa roho pamoja na kundi la malaika 500. Lakini malaika hawa kullu ahadin minhum, kila mmoja miongoni mwao katika wale 500 asema yubashiruhu bibisharatin jadida, wampe yeye bishara iliyo njema kama ishara ya kumpa mafikio mema kwa namna ya matendo yake yalivyo mema. Bibisharatin jadida, asema kwa bishara iliyo njema, siwa bibisharatin sahibahu, na si katika yale bishara ya matendo yake maovu, kana kwamba kulikuwa na maovu machache na mema ndiyo mengi, basi haya yaliyo mengi yachukuliwe kwamba ni bisharatin jadida, ni sehemu ya bishara iliyo njema kwa ule sehemu ya uwema wake. Wallahi ndugu Waislamu, katika namna ya kufuatilia kipindi chetu tupende kunasihi kubwa zaidi, tuacheni maovu na tufanye yaliyokuwa mema ili tufe vifo vizuri. Unajua kupata husnul khatima hii ni hidayah yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kupata husnul khatima pia ni ijtihada zetu zinahitajika katika uhai wetu wa dunia. Basi tupende tukumbushane katika hali hii, malakul mauti itakuwa ameshafika pamoja na ugeni aliyokuja nao pia umefika. Wataqumu almalaika as-saffaini au ataqumu almalaika, wataqumu almalaika, malaika hao wasimame safaini, safu mbili, likuduma ruhihi, ili waweze kutoa ile roho yake. Safu mbili husimama mbele ya yule mfaji mtarajiwa. Safu mbili hizi wakati wao wakisimama, anasema fa idha nadhara, pindi mja huyu atakapotizama, fa idha nadhara ilaihim iblis, pindi hao atakapotizama kumtizama Ibilisi Naim, yuko kando, wakati akijaribu kumshawishi mja huyu na kumtoa katika hali ya imani na kujaribu kumpa vishawishi vyake. Sasa mja huyu atakapotizama kumtizama Ibilisi Naim, Ibilisi huyu ni kwamba wadaa yadahu ala ra'sihi, takuwa ameweka mikono yake katika kichwa chake, hali ya kwamba wasaha, anapiga ukelele katika hali ya kulia. Ibilisi ni mwenye kutoa sauti wakati fulani aliyemwema, wakati roho yake inataraji kutolewa, Ibilisi ni mwenye kulia. Fayaqulu lahu junuduhu au junudahu, na Ibilisi atasema kuwaeleza wale majeshi yake, wakati majeshi haya yakishangaa kwa kumuuliza, mala ya sayyidana, una lipi katika msiba e bwana wetu, lipi linalokuliza? Sasa fayaqulu lahu, Ibilisi aseme kuwaeleza wao, au fayaqulu aseme Ibilisi lahu kuwaeleza junudahu, wale majeshi yake, malaka ya sayyidana, vijeshi vyake vimweleze, una nini ewe bwana wetu, lipi linalokuliza? Fayaqul, Ibilisi aseme, ala ehe, tarauna ila ma a'taya hadhihi al-abda au hadha al-abd, nyie mna nini basi? Hamuoni hichi ambacho alichopewa huyu mja ambaye yuko mbele yetu, ambaye amezungukwa hapa? Hamuoni? Hamuoni kana kwamba yuko katika sehemu ya kheri, hivyo hamna macho ya kuona? Ibilisi kana kwamba akilaumu wanajeshi wake, Ibilisi akilaumu kama sehemu ya wafuasi wake. Sasa wakati akiuliza hili, asema huyo mja miongoni mwa kitu alichopewa minal qarima au minal karama, ni miongoni mwa utukufu. Huyu leo sisi ni kana kwamba tumefeli katika namna ya kuweza kumshawishi, kwa sababu alilonalo ni jambo adhimu, alilonalo ni jambo tukufu, alilonalo ni jambo ambalo sisi hatuwezi kuwa naye katika namna ya kumpata, katika namna ya mifumo ambayo tulionayo. Aina kuntum anhu, nyie mko wapi dhidi ya huyu mja? Kwani haya yaliyojiri hapa mbele yake hata hamuoni? Huu ugeni ulio mbele yake na maana hamuoni. Haya tunakumbushana Waislamu, ili na sisi tuwe katika hawa, ili na sisi tuwe katika namna ya position hii ya mtu mzuri kwa mwisho mzuri. Hatuna namna, tufanyeni matendo yaliyo mazuri ili twende tukakae pahala palipo pazuri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wale majeshi yake nao husema, qad jahadna, kwa hakika sisi tulijitahidi, tulifanya ijtihada kubwa dhidi ya huyu sisi katika namna ya kuweza kumpa tashwishi, katika namna ya kuweza kumtoa katika njia. Jitihada kubwa sisi tumefanya bihi, kwake yeye. Fakana maasuma, Lakini mtu huyu ikawa ameepukika na kushawishika katika zile shawishi zetu na tashwishi ambazo tutaweza fanya dhidi ya kwake, hakuitika sisi wito wetu. Kwa bwana wetu tukupe ripoti ya kwamba tulihangaika dhidi yake, tulimpa tashwishi katika kila namna, lakini hakuweza kuitika, hakuweza sisi kuwa pamoja nasi kwa sababu tu maasuma. Allah subhanahu wa ta'ala akamwepusha yeye na upuuzi wa namna tofauti. Na sisi pia basi Allah subhanahu tumuombe, wapenzi wasikilizaji, atuepushe na tuwe na jitihada za makusudi katika kujiepusha na mapenzi ya dunia, kwa sababu amal hayatu dunya illa mata'u al-ghurur, haikuwa hii dunia badali yake ni pumbazo la muda mchache tu. Hata ukiishi kwa miaka 200, ukiishi kwa miaka 500, tambua iko muda, uko wakati utakufa, na baada ya kufa utakwenda ulizwa kwa kile ulichokifanya. Nani kati yetu kaishi umri mrefu? Mfano Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, kaishi kwa miaka 950, lakini leo yuko wapi? Kesha kufa. Haya, rudi kwa baadhi ya watu wameishi mpaka miaka 500, lakini leo wako wapi? Tayari wameshakufa. Nami nawe tunaishi muda mrefu sana, mfano wake ni miaka 100, tayari pia tunakufa. Wengi wetu leo, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishasema katika ummati wangu watu wataishi mabaina 60 wa 70, kati ya miaka 60 na 70, badala ya hapo uhai umekatika, wamekufa. Hii ni kauli ya Mtume. Rudi kwa Mtume mwenyewe, tunabaini umri wa miaka 63. Rudi katika zama zetu, wengi leo hufa watu bado ni nguvu kazi ya taifa, hufa watu ikiwa bado wana mipango yao, hufa watu ikiwa bado wana matarajio yao. Tena mwingine anakufa ikiwa ni mtoto mdogo kazaliwa sasa na badali yake anakufa, na mwingine kafa ikiwa na umri wa miaka 20, mwingine kafa akiwa na umri wa miaka 40, bado ni chipukizi. Sasa haya twaona ya kwamba umauti si lazima ujiwekee faraja ya kwamba utaishi miaka dahali. Hapana. Hivyo wapenzi wasikilizaji, tupende kunasihiana sisi kama umma kwa kutumia neno la Allah tuliloanza nayo, ile dhikra tuone tulitumie katika kumbusho letu. Basi kwa kuliona hili, tupende tena kuelezana katika namna mzuri, katika namna ya kunasihiana. Qala al-Allai, mwanawazuoni anasema fi tafsirihi, katika tafsiri yake anasema raaitu fi ba'd al-kutub, nimeona katika baadhi ya vitabu. Mwanawazuoni al-Allai anasema hilo kwamba anna malakul mauti, hakika malaika mtoa roho, maktuba au maktub, ameandikwa ala jabbahu, ala jabbuhatihi, katika uso wake, au ala jabbahati, katika uso wake ameandikwa la ilaha illa Allah. Anna malakul mauti maktuba, malakul mauti ameandikwa katika uso wake la ilaha illa Allah. Haya, tumtafakari Mtume anasema nini katika kauli ya la ilaha illa Allah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kufa na maneno yake ya mwisho wakati wake wa kufa akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah dakhala aljanna, mtu huyu anakwenda peponi kwa maneno tu ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La kwanza tuombe, Allahumma ja'alna min ahli aljanna, Mungu atujalie sisi kuwa katika watu wa peponi. Sasa ikiwa Mtume anasema hili, yeyote mwenye kufa kauli yake ya mwisho ikawa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah dakhala aljanna. Hivi tunaulizana sisi kama ni umma na sisi kama wasikilizaji wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi sehemu ya tatu, tunaulizana huyu mwenye kutamka ametamka kwa mapenzi yake? Ima ametamka shahada kwa ilmu yake alionayo, au katamka shahada kwa umaarufu wake alionao, ima katamka shahada katika namna ipi? Labda kwa shahada zake alizonazo za usomi. Twaona hajatamka shahada kwa matakwa yake, badali yake yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Allah hufanya choice yake, uteuzi, yupi katika waja ampe kilma kizuri cha kutamka kwa mujibu wa mazuri aliyoyafanya. Sasa anapataje kutamka? Baadhi ya nyakati sisi twauguzana, baadhi ya nyakati mbele yetu wanakufa watu pasipo na homa, lakini kwa ishara za kufa zimedhihiri. Na sisi kama jamii ya Kiislamu tunafahamu katika maandalizi ya mwenzetu ambaye anakaribia kufa, moja na jambo katika taratibu tulivyoelekezwa ni kumsogelea na sisi kutamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mara ngapi tunawatamkisha marehemu zetu watarajiwa na wanafeli kutamka maneno haya? Kwa hiyo tunaona haya yanayotamkwa na wafaji wenzetu wale ambao wameshatangulia, si ujanja wao wala si elimu zao, bali tunaona ni uteuzi wa Allah kuteua katika mapenzi yake kwa baadhi ya watu kwa mujibu wa mema yao.
Ndio maana tukatumia neno dhikra, tukumbushane ili tuache maovu, tufanye yaliyo mema ili tuupate mwisho ulio mwema. Sasa haya tuone, hata kama mwingine asivyotamkishwa hutamka, lakini amepata wapi picha ya kutamka? Tunaona anna malakul mauti maktuban, hakika malakul mauti pameandikwa katika uso wake la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika yale maneno aliyoeleza mwanawazuoni Al-Allai fi tafsirihi, katika tafsiri yake anasema katika wakati huu anasema fa idha ra'aha almu'min, pindi mu'min ambaye yuko katika sakaratul mauti, fa idha ra'aha, pindi atakapomtizama malakul mauti usoni kwake, fa idha ra'aha, pindi atakapomtizama almu'min, huyu mu'min malakul mauti atakapomtizama, asema tadhkuru shahada. Jambo la kwanza, huyu mwenye kufa hukumbuka ile shahada. Twaona baadhi ya wagonjwa wengine na wasio wagonjwa hufa kwa kukumbusha shahada, na baadhi ya watu wengine pasipo hata na kutamkiwa wenyewe hutamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na maneno haya huwa ni maneno ya mwisho na roho yake hukatika kuelekea katika barzakh. Kwa hiyo tupende tukumbushane kama ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kulala tamka shahada, baada ya kuamka tamka shahada, na katika kila majambo yako, kila nyakati kumbuka, jitambulishe, jitahidi sana. Kwa hivyo inshallah tunapenda hili kulikumbusha sana sana sana, ndugu Waislamu, ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji, kabla hujalala jitahidi sana, jitahidi sana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kufanya hivi ni jambo la msingi na jambo thamani, kwa sababu Waislamu tukumbukeni, tukumbukeni, kuna watu hufa ikiwa wamelala. Tulizungumza nao mpaka saa 6 usiku, lakini asubuhi mpaka yafika saa 4 5, huyu fulani leo kulikoni? Huyu fulani kulikoni? Mbona mpaka sasa? Yafika hadi sisi tunaenda kugonga mlango wake, hatimaye tunachungulia tunaona ni mtu kanyoka, mpaka tunakwenda kutoa taarifa katika vyombo vya serikali vya ulinzi na kadha, tunakuja kuvunja mlango, kafa huyu. Kwa hiyo pasipo kutamka shahada ni ishara pia ni kifo kibaya, lakini kutamka shahada tutaendana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tutamkeni sana shahada, kwa sababu fa idha raaha almu'min, muumini wakati yuko katika sakaratil mauti, pindi atakapomuona yule mtu wa roho, Bwana Mtume anatuambia katika yale maneno yaliyotajwa katika kitabu ya tafsiri ya mwanawazuoni Al-Alai, asema atakapotizama tu tadhkuru ash-shahada, huyu mtu hukumbuka kipengele kinachoitwa shahada kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Watukufu wa Islam na wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu na wafuatiliaji wetu ambao mnaendelea kutufuatilia popote pale mlipo katika ndani ya nchi na ndani ya nchi na pahala popote uliko, elewa. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Qurtubi anasema katika kipengele hichi cha mauti, asema man akthara dhikra al-maut, man akthara dhikra al-maut, mwenye kukithirisha sana kukumbuka umauti, kwa kutwa kakaa akakumbuka umauti, kwamba iko radhi yangu mimi ya kufa, iko siku nitakufa, wako wenzangu ambao walikufa, wako watu pia bado wanaendelea kufa, na hivi sasa wakati mimi niko hai kuna watu wako Montreal, na wakati mimi naendelea kurelax katika maisha haya ya dunia, kuna watu hivi sasa ndio wanawekwa katika lahbi zao, wako watu hivi sasa ndio wanafanya taratibu ya kuingiza katika majanaiza, wako watu hivi sasa ndio wanakatika roho zao, na wako watu hivi sasa wako katika namna na namna na namna. Inshallah, ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji, tukifuatilia katika sehemu hii ya tatu katika kipindi chetu hichi cha darsa yetu hii ya tatu au ukumbusho wetu wa tatu, tukinukuu katika hali ya kuendelea kumnukuu mwanawazuoni Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, anasema man, yule ambaye akthara dhikri al-maut, ataikithirisha zaidi katika hali ya kuukumbuka umauti na kuutaja umauti, asema mwanawazuoni huyu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, kwa kuukumbuka kwako umauti, ukrima bithalathati ashiyaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkirimu mtu huyo kwa mambo matatu. Jambo la mwanzo anasema taajilu tauba, la mwanzo hupewa wepesi katika tauba, huwa mwepesi wa kutamka astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaik.
au astaghfirullah alazima min kulli dhambi wa atubu ilaika. Hili ni jambo la mwanzo. Lakini pia wa qanaatun nafsi, hilo ni jambo jingine, kupewa kanaa ya nafsi. Tukisema kanaa, ndugu wafuatiliaji na wasikilizaji, tumbukeni kwamba wako watu wamepewa utajiri, wamepewa watoto, wamepewa afya, ndio ile siha, wamepewa kila kitu, lakini bado nafsi zao si zenye kuridhika. Kichache walichonacho huhisi kwamba bado ni kichache, hata wakipewa kingi pia uhisi kwamba ni kichache. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, man la yashkur kalila wala yaksur wala yakthur kathira wala yashkur kathira, asiyoshukuru kichache hata kingi akipewa mtu huyu hatoshukuru. Kwani leo ni wangapi tunaona wana utajiri, wana kila kitu, wana neema, wana vitu mbalimbali na rasilimali mbalimbali. Wangapi leo tunaona hawashukuru na bado wakiendelea kuhangaika kudhurumu mpaka haki za wenzi wao? Ni wangapi? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika namna bora ya kusema, man arada mu'nisan fallahu yakfihi, yeyote ambaye mwenye kuhitaji utoshekevu wa jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatosha, yatosha. Mtamke Allah na kumtaja Allah, anatosha Allah kuwa ndio kila kitu chake. Waman arada alhujjatan falquranu yakfihi, na yeyote mwenye kuhitaji hoja ya kweli katika maisha yake ya dunia. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inatosha kuwa hujjatan lak, ni hoja kwako. Isome Qur'ani utafahamu Qur'ani inataka nini, Qur'ani yasema vipi kuwa ni sehemu ya hoja kwako. Lakini pia ndugu wafuatiliaji na wasikilizaji ambao mnaendelea kutizama na kutufuatilia katika chaneli yetu hii na kipindi chetu hichi, Mtume pia akaendelea kusema, waman arada almau'izatan, na yeyote mwenye kuhitaji mawaidha ya kweli, ikiwa hata haya ambayo hapo unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza hayakutoami, hayakufai, hayakusikii, hayakufai, hayakumakinishi, unaona si lolote si chochote. Mtume anasema man arada almau'izatan, hata yule mwenye kuhitaji mawaidha. Ukiona haya yote mashekhe ambao wasema, na sisi tusio mashekhe pia twasema, ikiwa haya hayakufai, Bwana Mtume akasema fal mautu yakfihi, umauti unakutosha, kwamba ni mawaidha tosha. Mtume akaendelea kusema waman arada alghina, kwa mujibu wa mada na pointi yetu hii, na yule ambaye asiyenufaika kwa kuweza kukinaika, kwa kuweza kupata ile makinaisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema fannaru takfihi, basi moto unapaswa na kutosha, ndio utakayeweza kukukinaisha. Faman lam yakfihi shay'un min hadha fannaru yakfihi, na huyu asiyeweza kunikaika kwa vitu vyote, Bwana Mtume akasema basi eleweke, moto unafaa kuwa ni sehemu ya yeye kuweza kumkinaisha. Basi katika hili tupende kunasihiana ndugu wasikilizaji wetu. Bwana Mtume akasema jambo la tatu kwa yule mwenye kuukumbuka sana umauti na kila nyakati kuutajataja umauti. Faida ya tatu anoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema wanasihatuhu fil ibadi, Allah pia ukupa uchangamfu katika ibada. Kuna watu leo ni wazito katika ibada, hata kama anafanya ibada bado ni wazito, lakini kwa kukumbuka kipengele cha umauti, Allah ukupa uchangamfu katika ibada. Huwa wewe ni mwepesi katika ibada, huwa ni mwepesi katika kila majambo ya kheri. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wao. Lakini Bwana Mtume akasema waman nasiya dhikra, na yule mwenye kusahau umauti, akaona dunia ndio kila jambo, maisha yake ndio yanampaswa kufanya kila analojisikia kufanya, huyu mwenye kufanya haya, Bwana Mtume akasema ukiba bithalatha, yeye naye pia hunyimwa majambo. Ukba bithalatha ashiyaa, naye pia hunyimwa majambo matatu. Asema taswifu tauba, la mwanzo hupewa uzito wa kukumbuka ile istighfar, hupewa uzito wa yeye kuweza kukumbuka tauba, kwa sababu tu alijisahaulisha katika kipengele cha umauti. Kila nyakati anavyokwenda anajipa faraja, bado na miaka mbele nitaendelea kuishi, bado ajipa faraja, acha nipange mipango yangu ya miaka 5 6 mbele, nitaendelea mimi kuishi. Sasa wewe na mimi na yule na sisi ambao twajisahaulisha kwa makusudi, kwa kujipa tu matumaini eti utaishi umri mrefu kama alivyoishi babu yake fulani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu wewe, mtu mimi na watu sisi hunyimwa majambo matatu katika dunia. Kwa hiyo mwanzo Mtume kasema taswifu tauba, hunyimwa wewe wepesi wa kutaja toba.
Mdomo wako huwa ni mzito, hata yaweza pita kutwa mzima usitamke hata neno astaghfirullah. Waweza fanya hata madhambi na wenzi wako wakaukumbushe, bwana, hili ulilofanya ni ovu, basi mstaghfiri Mwenyezi Mungu. Ukaambia ala, mbona hili nalo pia ni zuri, nyie tu mwanionea mie donge. Sasa twaona hii tatwifu tauba, Mwenyezi Mungu kakunyima tauba, hali ambayo tamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hii. Watarku ridha bil kafaf, lakini pia Allah anasema anakunyima jambo la pili, hali ya wewe kushukuru. Ndio hii tukasema mtu mwingine ana mamali mengi, mtu mwingine ana neema chungu mzima, lakini bado si mwingi wa shukurani. Kila siku anaendelea kulaani na kutangaza hali ngumu. Huu mabwana ni ukosefu wa shukurani, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, ni'matani maghbun, neema mbili zenye kusahaulika katika dunia. Fihima, katika hizo neema mbili, asihatan, tambueni, afya njema ni neema, walfaragh, na ule wakati wako wa sirri, wakati wako ambao hujashughulishwa na lolote, wakati wako ambao unahisi hivi sasa nimetulizana. Hizi ni neema mbili ambazo sisi tuko nazo, lakini kwa bahati mbaya, malasafi shadid, wengi katika sisi wasikilizaji na wafuatiliaji tunajisahau kwamba ni neema. Mtu anatambua kwamba yuko katika neema akiwa na majumba, magari, watoto, mashamba na rasilimali hakadha, kumbe anasahau kwamba hata afya ni neema. Hili wasikilizaji wangu, ikiwa hamtambui kama afya ni neema, nenda katika mahospital, fuatilia wale wagonjwa, wale ndio wanatambua kwamba taji la neema hii ya afya, yeye ndo anajua thamani ya afya. Nenda mfuatilie yule mgonjwa, yule ndo anajua. Wewe leo na macho yako mawili unaona kwamba ni kawaida, leo na afya yako unaona kawaida. Siku tuonoshe neema ya macho, tuone hapa, lazima utakumbuka ama kweli macho ni neema. Basi hili nalo pia asema katika namna ya pili ni kuweza kusahaulishwa katika namna ya kumshukuru Allah katika neema ya kushukuru yake katika miongoni mwa neema. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wataksul fil ibada, pia hupewa wewe uvivu katika ibada kwa kule kusahau kwako umauti. Basi taona kwamba umauti kwa ukumbuka kwetu ni saada, kuukumbuka kwetu ndiyo manufaa kwetu katika dunia yetu na akhira yetu. Bwana Mtume yako maneno ghali ya leti tungefahamu maneno haya, kila mmoja wetu angehifadhi kichwani kwake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika jambo hili la tatu, kutokumbuka kwako umauti, kujisahaulisha kwako mauti ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe pia hukuzuia au hukunyima ile hali ya shukurani, kushukuru katika kile ulicho nacho. Hii nayo pia tunaona kushukuru nako ni neema. Hata ile kusema tu alhamdulillah nayo pia ni sehemu ya neema. Tumalize kipindi chetu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, na sisi tunamalizia kwa kufunga kipindi chetu, ndugu wasikilizaji. Bwana Mtume anasema kwa kusema, lau ta'lamu al-albahaihim au al-albahaim, yaleti wanyama wangefahamu, minal mauti, kutokamana na kitu kinachoitwa umauti, ma kutokamana na hali hii, au minal mauti, kutokamana na umauti, ma kwa yale ambayo taalamuna, nyinyi mnayoyajua. Sisi tutambua kwamba kuna kitu kinaitwa mauti, na kama mauti ingekuwa unakuja ikiwa tunauona tungekimbia kuukimbia umauti. Lakini wanyama leo tunatoa ng'ombe katika banda hili tunachinja hapa, wale wengine wanaendelea kutizama, na kesho tunakuja kuchukua mwingine tunachinja, tunakula nyama, wanaendelea kutizama, ishara kwamba hawajui thamani ya umauti. Hili Mtume akalipigia mfano kwa kusema, lau ta'lamu al-albahaim, yaleti wanyama wangetambua, minal mauti, kutokamana na umauti, ma kwa yale ambayo taalamuna, mnayoyajua nyinyi, kama nyinyi mnavyojua uchungu wa umauti, na wao pia wangejua hilo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma aklabtum minha saminan, nyinyi wanadamu msingekula chochote katika mnofu wa wanyama. Yaleti, kwa maana mngeamka asubuhi wanyama wote wameshakimbia kukimbilia misituni, na misituni tusingewakuta katika hali ya kuukimbia umauti. Kwa bahati mbaya eneo hili Mwenyezi Mungu wao amewafunga, hawajui na hawatambui. Ndio maana kila asubuhi tukenda tunawakuta, tunachagua yupi tuchinje leo, achinjwa, aingizwa kwenye gari, safari na kwenda kutunzika zake katika bucha, na sisi tunatoka bukheli twenda kununua huku tukipika na tunakula. Kwa hivyo Waislamu, Umauti ni jambo la msingi na umauti ni jambo la msingi. Tumalize kwa kusema kullu nafsin dhaikatul mauti, kila nafsi itaonja kufa. Wanabirukum bisharri wal khairi fitna, na Allah ameyafanya haya ni sehemu ya majaribio ili kuona yupi katika sisi aweza fanya matendo mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi wangu wasikilizaji, tuendelee kufuatiliana haya na tusisahau kufuatilia kipindi hichi. Hii ni sehemu ya tatu na bado insha Allah tutakuwa na sehemu ya nne. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.